Makofi kama mikono yako ina nguvu. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Sifa kwa Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye anatuwezesha kufanya yote kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tena tu ninayo furaha kuwepo mahali hapa na nimesikia vizuri na nimebarikiwa sana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tulipofika tumeendelea kujisikia kuwa wenyeji kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, ni kwa sababu ya upendo wenu na ukarimu wenu. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Asanteni kutupokea na asanteni kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Dodoma wanawasalimia na pokeeni salamu nyingi kutoka Dodoma. Lakini pia tuwakaribishe. Karibuni sana Dodoma, tutafurahi kuwaona sura zenu na tutakapokutana tutajisikia vizuri kuwaona pia. Mungu awabariki sana. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tuketi. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Hebu mtikise jirani yako mwambie mchangamka, tuko ibadani. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha kusimama tena mbele yako. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupigania. Tumekuwepo hapa kwenu Tunduma tangu siku ya Ijumaa, tulifika asubuhi, mmetutunza vizuri, na jana tumeanza semina yetu, na leo baada ya ibada hii tutakuwa tunamaliza, tunarudi nyumbani. Kabla sijaendelea, ni washukuru sana kwa yote ambayo mmetutendea, na kama alivyosema mama, tunawakaribisha mkija Dodoma, karibuni sana Dodoma, tutafurahi kuwaona. Bwana asifiwe. Lakini tumebarikiwa namna ambavyo mnamtumikia Mungu kwa mioyo yenu yote, kwa mali zenu zote na kwa nguvu zenu zote. Hebu jipigieni makofi nyie watu wazuri. Amen. Na imekuwa ni baraka sana. Anasema kutembea ni shule. Sisi tumejifunza pia mambo mengi kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninawaahidi mengine tutaigilizia. Sasa kusema kama la kwetu, nilisema tutaigilizia. Bwana atusaidie sana. Basi twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Baba Askofu ameshaomba. Ujumbe ambao tunaendelea nao unahusu kuomba ufahamu na neema ya kumjua Mungu. Ndicho kichwa cha somo ambacho tumeanza nacho na tunaendelea kujifunza. Na katika siku ya jana tulijifunza, naamini wengine hawakuwepo na wengine walikuwepo, tuliona mambo machache kwamba ufahamu ni kuwa na uelewa juu ya jambo fulani utakao kuwezesha kutambua hilo jambo, uthamani wake au hicho kitu, ili unapokifanya ukifanye kwa usahihi bila kukosea au bila kuharibu, au unaweza kusema bila kukishusha thamani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipoendelea kujifunza pia tumejifunza mambo mengi juu ya watu ambao wameacha kumtegemea Mungu kwa sababu ya kutokumjua na kujitegemeza katika miungu. Na nimesema pia miungu hatukuwa na maana ya midoli au sanamu na kadhalika, ilikuwa na maana vile vitu ambavyo vinachukua nafasi ya Mungu. Yaani kwa mfano muda wa ibada unaacha kuja ibadani, unafanya shughuli zako. Na nilisema jana kwamba watu wengi wamejitengenezea madhabahu pasipo kujua. Yaani madhabahu ya hivyo vimiungu vyao. Kwa sababu madhabahu ina sifa tatu nilisema. Ya kwanza ina Mungu wa madhabahu, alafu ina kuhani wa madhabahu, ina sadaka ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo unapokifanya kitu kinachojirudia mara kwa mara, kinatengeneza sifa ya kuwa madhabahu. Acha kuja kanisani, unafanya mambo yako na unakuwa na sababu. Ukizipima sababu unaona hizi sababu ni za msingi, lakini zimekutoa kwenye mfumo wa kimungu. Lakini sasa ili tuweze kufanya vitu kwa usahihi ni lazima tumuombe Mungu atupe ufahamu. Tuombe neema ya Mungu kutusaidia Kupata ufahamu wa kumjua Mungu. Na tulisoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa 18 na 20. Yesu pia akiwa na wanafunzi wake alitamani kujua wanamfahamu yeye kama nani, ufahamu wao juu ya kumjua yeye. Inasema Biblia mstari wa 18, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye, akawauliza, je, makutano nao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haya yalikuwa ni majibu ya Petro, lakini ingewezekana akiwauliza wawili watatu, labda wangekuwa na majibu tofauti. Lengo la swali hili lilitaka kupima ufahamu, kama ambavyo tunajifunza mchana huu wa leo kwamba ni vizuri sana kuomba neema ya Mungu ya kukusaidia kumjua Mungu unayemwabudu. Maisha ambayo watu wengi wanaishi kwa sababu wamemjua Mungu kwa sehemu ndogo sana, na wengine kwa mkumbo. Nikisema kwa mkumbo, nina maana mwingine amekuja kanisani kwa sababu baba amekuja kanisani, kwa sababu mama amekuja kanisani. Kwa nini unasali? Kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, unaingia kanisani, ulikuta wazazi wako wanafanya hivyo. Lakini huyo Mungu anayemwabudu wao wazazi wako, wewe hujawahi kukutana naye. Na ndiyo maana unaishi katika hali hiyo ya unyonge, wakati mwingine maisha ya hasara, maisha ya kukata tamaa na kadhalika na kadhalika. Lakini katika kipindi chetu cha asubuhi, ibada yetu ya asubuhi, tumejifunza na kuyapitia maneno ya Mungu kuona mambo matatu yanayoweza kujitokeza kwa Mkristo aliyekosa ufahamu wa kumjua Mungu. Na niyataje kwa haraka haraka kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Jambo la kwanza tulisema ni kukosa mwelekeo wa maisha. Jambo la pili ni kukosa msingi wa kiroho katika maamuzi. Unakuwa ni mtu wa kukurupuka tu, unaweza ukafanya jambo mpaka watoto wadogo wanashangaa, hivi hili baba amelifanyaje? Lakini kwa sababu ufahamu wako ndiko ulikofikia. Bwana atusaidie sana. Na tukamuona Samsoni namna ambavyo alifanya maamuzi ya ajabu sana kwa kujitumbukiza mahali ambako palimgharimu. Kuna mambo unaweza ukayafanya ukifikiri kwamba ni mambo ya kawaida, lakini yana gharama. Kuna mambo unaweza ukayafanya kila unaposikia sauti ya mchungaji anasisitiza, njoo ibada za katikati, njoo tuombe, njoo kwenye maombi. Kama hapa amezungumza juu ya maombi ya mwezi mzima, jiandikishe, ukaona kwamba ni vitu vya kawaida, lakini vina gharama. Inapofika muda umekutana na jambo zito, kama huna nguvu ya kukusaidia, unaingia kwenye gharama zisizo za lazima. Bwana tusaidie sana. Lakini hayo yote yanatokana na kukosa ufahamu. Msingi wa kuharibikiwa, msingi wa kufanya mambo yasiyofaa ni kwa sababu ya ufahamu. Tumeona hata katika tunapoendelea kujifunza kwamba wako watu wanaingia mahali wanapata shida, wengine wanatapeliwa, wengine wanajiingiza kwenye mambo ya ushirikina. Usije ukafikiri kuna kitu kingine. Sio kwamba hawana akili, akili wanazo, lakini ufahamu wao ni mdogo. Wanaona kwamba wanaweza kumsaidia Mungu katika kufanya yale ambayo Mungu aliahidi kuyafanya kwa ajili ya maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la tatu lilikuwa ni kukosa amani na tumaini katika Mungu. Wako watu ambao wanapita kwenye mambo mbalimbali, wengine shida, crisis katika mitaji na maisha ya kawaida, hata wanafikia mahali pa kukata tamaa. Tukajifunza kwa mtumishi wa Mungu Eliya, wakati amefika mahali amekata tamaa, hajitambui, anaona ni afadhali afe. Kuna maisha ambayo unaweza ukapita ni magumu, hali ngumu, unaona mimi afadhali niondoke. Lakini Biblia inatufundisha kwamba katika hizo hali ngumu zinazotokea, Mungu huwa yuko pamoja na sisi kutusaidia. Kitu gani ambacho unapaswa kukifanya ni kufahamu kwamba hapa nilipo, mahali ninakopita, hata kama mazingira yanakataa, lakini Mungu hajawahi kutuacha, Mungu hajawahi kutupungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tutajifunza, tutaendelea na somo hili, lakini tutaangalia kipengele chetu katika somo hili kinachosema kuimarisha imani kama njia ya kujenga ufahamu na kumjua Mungu. Kuimarisha imani kama njia ya kujenga ufahamu na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kusudi la Mungu kumtuma Yesu Kristo na kufanyika kuwa mkombozi, kwanza alitaka tumwamini, na sio kwa baadhi ya mambo, katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa amekusudia kumtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo, tunaweza kuona kwamba alitupenda, lakini pia alitaka tumwamini, na si kwenye mambo machache, katika mambo yote. Kuna wakati ambao unaweza kuona kwamba jambo hili ninaweza kuomba. Sijui kama huwa inakutokea. Jambo hili ninaweza kuomba, jambo hili naweza kufanya kwa njia zangu. Na hapo ndipo uharibifu huwa unatokea, kwamba ninaweza kufanya, nitatumia njia hii. Wengine wanasema nitajiongeza. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie kanisa la Mungu. Nitajiongeza. Katika kujiongeza tunatambua kwamba hapo ndipo tunamkosea Mungu. Lakini Mungu alitaka tunaposema tunamwamini, tumwamini katika mambo yote. Tuwe katika hali ya furaha tumwamini Mungu. Tuwe katika hali ngumu tumwamini Mungu, ili yeye athibitishe neno lake. Na watu ambao wanamjua Mungu, wanamwamini Mungu, ndani yao huwa wana ujasiri wa kumthibitisha Mungu katika shida wanazopita. Wanasema hata kama mazingira yanahubiri vinginevyo, mimi ninamthibitisha Mungu wangu kwamba Mungu anaweza kunivusha katika eneo ninalopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14, Biblia inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Hem, sema uwezo. Sema uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa nini? Neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo ni nguvu. Uwezo ni kitu ambacho kikiingia ndani ya mtu kinaweza kuleta mabadiliko. Bwana asifiwe. Alafu anaongeza anasema huo uwezo haukuwa tu uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Simjibu. Watoto wa nani? Ninyi ni watoto wa nani? Wangapi wanafahamu wao ni watoto wa Mungu? Sasa hilo ni swala la ufahamu kwamba sisi kwa kumwamini Kristo, kwa kumpokea Kristo, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani tupo ndani yake kama watoto. Hakusema tumefanyika kuwa marafiki zake. Wamefanyika kuwa watoto. Watoto kwa Baba, yani Mungu ni baba yetu, sisi ni watoto wake. Tuna uwezo wa kumweleza shida zetu akatujibu, maana yeye ni baba yetu. Tunapofika mahali pagumu, tuna uwezo wa kupiga goti tukaomba, Mungu akatenda na kutuvusha mahali tunakopita, si kwa sababu nyingine, kwa sababu yeye ni baba yetu. Ungemshangilia Mungu kwa makofi. Sasa huo uwezo unapokaa ndani yetu, ni lazima uwepo ufahamu kwa mtu ambaye uwezo umekaa ndani yake. Usipokuwa na ufahamu huo, unaweza ukaishi maisha ya kawaida. Umewahi kuona mtoto wa kiongozi, labda ni mtoto wa rais wa nchi, namna anavyotembea anapotambua kwamba yeye ni mtoto wa mkuu wa nchi, hakuna kitu kinamtisha. Mkiongozana naye pamoja, wewe unaweza ukafika mahali Ukaogopa ukiona labda askari polisi wanapita. Yeye haogopi, anajua wako chini ya mamlaka ya baba yake. Bwana asifiwe. Wanamtambua. Tutoke kwenye rais, hata mtoto wa mchungaji tu, hata mjukuu wa mchungaji. Mlimuona mtoto mjukuu wa mchungaji ana ujasiri, anatoka kule anakuja zake anakaa pale. Mbona sijaona mashemasi mkimtoa? Anatambua uwezo alionao babu yake katika usharika huu, kwamba hakuna mtu anaweza akanisumbua hapa, akinisumbua nitaenda kumwambia. Sasa Mungu ameweka uwezo huo ndani yetu ya kwamba sisi ni watoto wake, kwa sababu tumempokea. Tunao uwezo muda wote wa kupiga simu na kuzungumza naye. Nikisema kupiga simu, sio kupiga simu kwa namba, kuomba mbele zake, kupiga goti mbele zake na kumwambia Baba, nimekwama kwenye eneo hili, nahitaji msaada wako. Unapita mahali tunasema, wewe ni mtoto fulani. Yaani anakushangaa ulivyo na wanavyomfahamu baba yako ni tofauti. Wewe umeokoka, umempokea Yesu? Ndio, nimempokea Yesu. Maisha yako na namna ambavyo huyo Yesu yupo havifanani. Uwezo wa baba na maisha anayoishi mtoto tofauti. Kitu gani kinamfunga? Kinachofunga ni ufahamu. Hajapata ufahamu wa kuona mamlaka ambayo baba yake anayo. Ana mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu. Akisema neno linatishwa. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kilichokufanya uwe mtoto wa Mungu ni kumpokea Yesu. Wangapi wamempokea Yesu? Anaishi ndani yangu. Ndio maana nilipokuwa nazungumza asubuhi nikasema una uwezo wa kusemesha siku, una uwezo wa kutiisha, kwa sababu unayo mamlaka ya Baba mfalme wa wafalme, ya Mungu mwenye nguvu aishie ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Una uwezo wa kukataa kwamba maisha ya dhiki kwangu hapana, nimehangaika vya kutosha, lakini sasa ninaye Yesu. Hiyo ni lazima ufahamu upone. Bwana atusaidie sana. Yohana Mtakatifu, turudi nyuma pale 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Yesu huyu anazungumza. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasema hivi, sema ehe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote, msema lolote, sema lolote, kanisa la mahali hapa, kwa jina langu, kwani kwa jina la Yesu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa unakwama wapi? Eti unakwama wapi? Wamama mnakwama wapi? Mnamfahamu Yesu? Mna Yesu? Yesu amesema hivi, ngoja nikusemeshe sasa bila kusoma huko. Amesema hivi, mkiomba jambo lolote. Amesema muombe mitaji tu, muombe kujenga nyumba tu, jambo lolote kwa jina langu atafanya. Mwenye moyo wa shukurani angepiga makofi mbele za Mungu. Mkiomba neno lolote, brother, neno lolote, hata hilo unalowaza lolote, sijui unawaza nini, lakini lolote nitalifanya. Anasema ili Baba atukuzwe. Unaiona hiyo siri? Anatukuzwa kwa kukutimizia wewe mahitaji yako. Jambo lolote, hajaweka mpaka, lolote. Kuna watu ambao wakati mwingine maisha yanakupeleka mahali ambako unaweza usione Usione mbele kukoje kwa sababu ya namna ulivyosukwasukwa na maisha. Lakini Yesu ametoa ufunguo wa kukuruhusu wewe kuomba jambo lolote. Kumbe hata aliyedharaulika akaonekana si kitu, akipata siri hii na ufahamu wa kutosha, ana uwezo wa kuomba jambo lolote. Kumbe hata aliyedharauliwa akaonekana hana kitu chochote, hana matokeo yoyote, Yesu anasema ukimwamini, ukiomba jambo lolote utapokea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jambo lolote, emsema jambo lolote. Wangapi wana mahitaji mbele za Mungu? Sasa mnayo wakati amesema jambo lolote. Emjenga imani yako kwenye hili neno, jambo lolote. Jambo lolote ukiomba utapokea. Sababu ni nini? Ili Baba atukuzwe kwa kunipa mahitaji yangu. Huwa kuna wakati watu wanakuondolea heshima. Sijui kama naeleweka vizuri. Heshima, yani ukifika mahali unakuwa huna nafasi. Huwa napenda kutumia mfano huu. Kuna maisha ambayo unaweza ukaishi, unaye Yesu ndani yako, lakini hata ndugu uliozaliwa nao hawatambui kwamba ndani yako unaye Yesu. Na ukitaka kuthibitisha hili kwenye vikao vyenu vya kifamilia, wamekuja na ndugu kutoka Dodoma, wengine wametoka Dar es Salaam. Sasa wale ndugu wanafanana na watu ambao wamefanikiwa sana katika mambo ya mwili, lakini wewe unajivuna, mimi na Yesu. Unanielewa? Mimi nimeokoka, Yesu Kristo yuko ndani yangu. Na wakati mwingine unawashuhudia. Ukiwa huna sumni mfukoni, unashuhudia mtu mwenye milioni 30 amekaa, ni ndugu yako. Alafu kinapoendelea kikao, wewe kila unaponyosha mkono anasema tulia, unataka kutufanyia fujo kwenye kikao. Kwa nini inaonekana fujo? Kwa sababu wamekushusha viwango, wameona huna kitu unachoweza kusema. Hasa hiyo ni ishu ya ufahamu. Ungekuwa una ufahamu wa kutosha, unaweza kunyamazisha. Nyamaza, ninaongea kwa sababu aliye ndani yangu ni Baba wa ulimwengu huu, ni mfalme wa wafalme, na ninacho kitu cha kushauri katika jina la Yesu. Yaani unakuwa na nguvu ya kutiisha. Lakini wengi wanaishiaga kulia. Tunazifahamu hizo, analia. Na kama ana namba ya mchungaji basi unakuwa ni ushuhuda Jumapili. Tulikaa kikao, wamenidharau. Aliyesababisha ni nani? Ni wewe mwenyewe. Hujajua kwamba uliye naye ndani ndiye Baba mkuu, ndiye mfalme wa wafalme. Na kitu ambacho kinasababisha ni kukosa ufahamu wa kumjua Mungu. Kukosa ufahamu wa kumjua Mungu. Kanisa la Mungu, kama tungefahamu sehemu ndogo ya uzuri wa Mungu, mahali hapa pasingekuwa panakauka watu, yani pasingekuwa panafika mahali panaonekana hakuna washirika, yani wako 10, wako 50. Kama tungefahamu sehemu ndogo ya kumjua Mungu. Kwa sababu sema kila tunapokuja tungekuwa tunakutana na Mungu. Yesu ni Baba. Tukikutana naye tunamwambia shida tulizo nazo. Tukimwambia shida tulizo nazo anatujibu. Akitujibu tunakuwa tumesaidika. Kwa hiyo kama kuna mahali watu wangekuwa wanapenda kuingia ni kanisani. Huo ni ufahamu. Wewe unasaidika wapi? Umewahi kujiuliza kwa nini ukipata shida unakimbilia kwa kaka yako, unakimbilia kwa baba kama yupo, au kwa mama, badala kwanza ya kuanza na Mungu? Mtu ambaye ni mtoto wa Mungu, shida yake yoyote ya kwanza anayokutana nayo, wa kuzungumza naye ni Mungu. Mnamkumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa mama yake Samuel? Hana, ni Hana eh?
Alipoingia hekaluni, yani amekuwa kama vile mtu ambaye wanasemaga wasafu wa Kizungu amwela hombwa, yani kama vile amekunywa hivi, anazungumza maneno haeleweki. Lakini kwa nini amefikia hapo? Anazungumza na Mungu wake. Kakimbilia hekaluni mwa Mungu akaseme na Mungu. Wako wapi wanawake ambao wakikutana na changamoto wanatambua ya kwamba Mungu aweza kuwatoa kwenye shida walizonazo kabla hawajalalamika kwingine? Wako wapi vijana wanaosema sisi kabla hatujafanya jambo lolote, Mungu kwanza? Mungu anatamani hao watu ili iwe sehemu ya kujivunia, sehemu ya mfano, sehemu ya ushuhuda, kwamba wengine watakapopata watakata tamaa, aseme nenda Tunduma pale Kanaani, wako vijana wanaonijua, tena walikuwa katika hali ngumu kuliko ulivyo wewe, mimi Mungu niliwasaidia. Wako wapi? Kumjua Mungu. Bwana atusaidie sana. Sasa sifa kubwa ya watu walio na ufahamu na neema ni uwezo wa kumthibitisha Mungu, kutestify kwamba ninafahamu hizi waya zina umeme, na ili ujue zina umeme zina spark, nikizikutanisha zinatoa cheche. Watu wote waliofanikiwa na kupata hii neema ya kumjua Mungu huwa wanamthibitisha Mungu kwa watu wengine wajue kwamba huyu Mungu huwa anafanya kweli, sio maneno matupu. Sio maneno matupu. Wana uwezo. Na nimekuwa nikiwasifia, sijui nikiwasifia au nikiwaambia maneno mazuri, na naomba myapende maneno mazuri, kwamba watu wa hapa mlipo, eneo linalowazunguka, wakitazama kazi mnazozifanya, unajua ni mnauthibitisha ukuu wa Mungu. Sema mchungaji, kwa sababu gani? Si wapambi, lakini kwa kazi mnaofanya, hasa hii ya kumjengea Mungu nyumba, mnauthibitisha ukuu wa Mungu. Inaonekana ufahamu wenu katika jambo hili umefikia viwango vizuri vya kuendelea kufanikiwa na kuinuliwa. Mimi nimejenga, nimesimamia kazi kwenye ujenzi, nafahamu kipindi hiki ndicho watu wanakimbiaga, wanahama kanisa, wenye ufahamu mdogo. Sije ukawalaumu, ni ufahamu, wafuatilie kwa upendo. Sema Jumapili tumetoa, Jumapili ijayo tumetoa. Ufahamu. Wanaojua kwamba kadiri wanavyowekeza kwa Mungu ndivyo wanavyofanikiwa, huwa wanatamani kufanya zaidi ili wamthibitishe Mungu katika kazi zao. Na ninawaambia Mungu atawaonekania. Hataweza kunyamaza hizo nguzo mlizosimamisha, yeye anyamaze kimya. Atawaonekania mmoja baada ya mwingine. Na unajua kuna namna ambayo Mungu huwa anaonekana kwa mtu, wala inakuwa sio swala la kutafuta kwamba huyu bwana amefanikiwa. Wakikuona watajua hizi ni baraka za Mungu katikati ya watoto wake. Kuna wakati ambao magari, sijui bajaji havitakuwa vitu vya kuuliza kwetu. Mungu atajaza maradufu, kwa sababu kama ni baraka katika dunia hii zitaendana na hayo mambo. Kwa hiyo itakuwa sio kitu cha kushangaza. Wadada wa timu ya Praise wanakuja, huyu ana kagari kake, huyu ana kagari kake. Kipindi hicho Mungu atakuwa ameshawabariki. Hawezi kuwaweka mahali penye jengo la bilioni mkaingia miguu imechafuka. Watu watakuja wana drive magari. Kwa sababu gani? Mungu atakuwa ameshawabariki. Sasa ni lazima kumjua. Mahali hapa tulipo sasa ni kama ngazi ya kupanda kufikia mafanikio yetu. Tukijitoa kwa Bwana, Bwana anashughulika na mambo yetu katika jina la Yesu. Sasa wako watu ambao walimthibitisha Mungu. Hem, sema walimthibitisha Mungu. Tunamuona Eliya katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Nitasoma mistari hii na ninaomba unisikilize katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22 hadi mstari wa 39. Biblia inasema hivi: ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sintatia moto chini. 24 anasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiwe Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Kwa nini ni mazuri? Yanataka kuonyesha proof, yupi ni Mungu na yupi ni kinyago, yupi ni mdoli. Sema amina. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkatilie jina la Mungu, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri. Ukisema adhuhuri unaelewa maana yake? Adhuhuri unaelewa maana yake? Ni nini maana yake? Saa 9? Simjibu jamani. Tangu asubuhi hata adhuhuri. Adhuhuri sio mchana, ni jioni baba askofu. Yes. Wanaliitia jina la Bwana. Na wakisema, e Baali utusikie, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka. Emsema dhihaka. Akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri, kapanda shabibu sijui basi gani, anajua mwenyewe, au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikafanya nini? Ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Sikilizeni maneno ya mtu aliyemjua Mungu na amejaa imani. 30 anasema hivi, kisha Eliya akawaambia watu wote, sema ehe, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. 32 naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Sema amina. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahuni. Kisha sema ehe, akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Mtu mwenye uhakika na Mungu wake, unanielewa anachosema? Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji wa maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo, sema ijulikane leo, ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, usikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza, sema umewageuza, umewageuza moyo wakurudie. Ndipo sema ehe, sema tena ehe. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukailamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona, sema ehe, wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Ndani ya mtu aliyejaa imani, anayemjua Mungu, hakuna mashaka. Sijui kama unaelewa kitu kilichokuwa kinafanyika hapa. Yaani Eliya anasema yeye ana Mungu aliye hai. Na kwa kuwa mabishano ni mengi, kila mtu anamsema wa kwake, kila mtu anataja imani yake, wengine wanataja bahari, yeye anataja Mungu aliye hai. Eliya anasema hata kama ninyi ni wengi, yeye msema hata kama ninyi ni wengi, mimi niko peke yangu, nyinyi mko 400, nina uwezo wa kumthibitisha Mungu aliye hai mbele yenu. Huyo ni mtu ambaye anamjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu huwa hatazami mazingira. Unajua mazingira yanaweza yakakudanganya kwa sababu ni mazingira. Unaweza ukafika mahali pa watu wenye fedha, pa watu wenye vitu vingi, ukajiona kwamba ni mnyonge. Utajiona mnyonge kwa sababu hujajua uliyembeba ndani yako. Wanaojuaga walichokibeba ndani huwa hawana mashaka. Hata kama watu wote wanasema hapana, wao watasema ndio kwa Bwana. Na Bwana huwa hanyamazi kimya. Bwana anajithibitisha, Bwana analitukuza neno lake. Hakuna mahali Mungu aliitwa na watu wanaomjua akanyamaza. Mara zote Mungu alipoitwa aliitika, aliitika, akaonyesha ishara, akaonyesha maajabu. Hata kama ulionekana si kitu, lakini kwa kuwa unamjua Bwana, Bwana huwa anashuka. Watumishi wa Bwana, wanafahamu wa Kanaani, Bwana huwa anashuka, anaonekana mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kumthibitisha Mungu. Kuna wakati huwa tunajisumbua kujibu wanaotusema vibaya. Kuna wakati huwa tunajisumbua kujionyesha kwamba na sisi tumo, lakini ninakwambia wewe achana na hao watu. Wewe jihakikishe kwa Mungu kwamba Mungu, mimi ninakutumikia wewe, na katika utumishi wangu nitakutazama wewe. Liwe jua liwe mvua, waseme wanyamaze, imani yangu nimeweka kwako, na kwa kuwa nimeweka kwako sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza. Kama ni maneno yatapita huku, mimi nitapita na wewe, nitaenda na wewe. Eliya anawaambia, anasema, embu labda huyu Mungu wenu amelala. Unajua inawezekana tunazungumza kumbe ni muda wa kulala. Kuna miungu mingine inalala. Niliwasimulia jana nikasema kuna mahali nilienda na mke wangu, tukakuta Mungu anajengewa kanyumba, kanapakwa rangi, afu mule ndani ndo anawekwa, anawashiwa na taa. Mungu hawezi kuona kama kuna giza, anahitaji kuwashiwa taa. Huyo sio Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli hata kwenye giza anaonekana. Mungu wa Israeli hata mahali ambako pamefichama, yeye yupo. Yeye yupo Tanzania, yeye yupo Afrika, yupo Ulaya, yupo Asia, yupo India. Mungu yupo kila mahali, anaona, anasikia, anawasikiliza walioko kule, na hata hapa Kanaani yupo, anasikia maombi yetu. Anasema Bwana muamsheni, au Mungu amesafiri. Unajua akisafiri labda hawezi kuwasikia.
Biblia inasema akawatolea maneno ya kejeli. Mthibitisheni Mungu wenu. Watumishi wa Mungu nyinyi wazuri ambao mmeketi mahali hapa, muwe na nafasi ya kumthibitisha Mungu mahali popote popote unapokuwa, weza katika biashara, umepanga meza yako hapa na mwingine amepanga hapa, uwe na ujasiri wa kumthibitisha Mungu. Kila mmoja asubuhi kwenye biashara kuna mambo mengi, si ndio? Wale wanapowasha sijui ubani, wanafukiza moshi, wewe inama, piga goti mbele za Bwana, mwambie Bwana, ijulikane leo, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye utakayenivusha hapa, maana nimekujua wewe, katika jina la Yesu. Uwezo wa kumthibitisha Mungu, uwezo wa kusema kwamba huyu ni Mungu ninayemwabudu. Napenda kuutumia ushuhuda huu. Siku moja nilisafiri nilikwenda Marekani. Nikiwa kwenye ndege nimeshuka mahali fulani, nasubiria connection ya kutoka hapo niliposhukia Detroit kwenda Dallas. Ndege ikachelewa zaidi ya nusu saa. Na ndege na siendi, siishi Dallas, nikifika Dallas napanda ndege na connect kwenda Birmingham. Sasa nikaanza kuwa na wasiwasi kwamba hivi nikipotea itakuwaje huko kwenye miji ya watu, na niko peke yangu na Yesu wangu ndani. Kwa ndani nasikia sauti inanong'oneza, ina maana huamini kwamba mimi nitakusaidia, nitakuvusha mahali hapo unapopita. Kila nikijibaraguza ile sauti inarudi. Niliposhuka Dallas nikatoka nje na begi langu. Sasa nikawa navizia eneo nililopo, sina line inayoweza kufanya kazi pale. Navizia mahali kwenye network, kwenye internet. Nikawa navizia, nampigia simu mtu aliyenikatia tiketi ili nimuombe abadilishe tiketi anifanyie ndege inayofuata, lakini hapokei simu. Mungu kuna wakati anapotaka usikilize na umwamini, anaweza akatengeneza mazingira kama hakusikii, kumbe anakusikia. Yeye anataka kuonyesha vitendo. Nimesimama pale, akaja Mnigeria mmoja akaniambia unaenda wapi? Yeye alijua natafuta Bolt, natafuta Uber. Kumbe mimi natafuta network nimpigie aliyenikatia tiketi. Nikamwelekeza uwanja ninaoenda. Ukipanda treni wanasema ni saa 1:30, lakini ukienda kwa gari ni dakika 45, ila inategemea na trafiki barabarani na msongamano wa magari. Nikamwambia nakwenda mahali fulani, akasema twende nikupeleke. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akaniambia. Nikamuuliza naomba nihakikishie kama nikifika nitawahi kabla ya saa 1:30, maana ndege yangu ni ya saa 1:30. Akasema twende tujaribu rafiki yangu, siwezi kuthibitisha. Nikapanda kwenye ile taxi. Tumekwenda, ananisemesha, lakini mimi mawazo yangu ya kule, ikitokea ndege imeniacha nitafanyaje? Sikiliza kitu Mungu alichofanya. Nilipofika kwenye ule uwanja, nikavuka na nikamlipa, nikaingia uwanjani, nikaenda kwenye deski la ile ndege niliyokuwa nasafiri nayo. Nikashangaa nimempa yule dada tiketi yangu. Akaichukua tiketi akaikagua, akaomba passport nikampa, akanitolea boarding pass. Ukiwa unasafiri na ndege ukipata boarding pass, wewe umetembea. Alafu akanielekeza pita hivi, nenda huko watakukagua, unaenda kusubiria mahali pengine. Wakati nikiwa naangalia ile boarding pass, nikagundua ndege iliyokuwa inaondoka saa 1:30 ndio ninaondoka nayo saa 3 usiku. Thibitishe Mungu. Nikawa najiuliza, hivi imekuwaje au kuna ndege nyingine? Nimefika pale nikuta jamaa wanalalamika, wazungu unajua wao wanapenda sana mambo ya muda. Lakini wanalalamika wanasema kwa nini tumechelewa namna hiyo? Wanalalamikia kwa shirika. Kimomo anasema mngejua mlikuwa mnanisubiri mimi Mnyakyusa wa huko vijijini, nimekuja hapa mnanisubiri mimi ili tuondoke pamoja. Bwana atusaidie sana. Mungu ukimjua anaweza kutenda hata unaoyaona hayawezekani. Kwa hiyo Elia anajigamba. Kwa nini anajigamba? Kwa sababu anaye Yesu ndani. Wewe kwa nini mnyonge? Hujamfahamu uliyemwamini. Huyo uliyemwamini ana nguvu isiyoelezeka. Huyo uliyemwamini ana matokeo ya haraka. Ukiona mtu anasema tuendelee kuliombea hili hata kama sio mwaka huu mwakani, ujue kiwango cha kumjua Mungu. Mungu utendaji kazi wake kama jambo ni la haraka anajibu immediately. Sasa kama na uhitaji wa shilingi 200,000 leo, ukaja kunipa baada ya miaka mitatu 200,000, utakuwa umenisaidia? Anajibugi leo. Bwana asifiwe sana. Inua imani yako kwa Bwana. Kwa hiyo Biblia inazungumza katika mstari huu wa 38, anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka. Mwambie jirani yako kuna moto wa Bwana.
Mwambie huwa kuna moto wa Bwana. Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa. Alafu anasema na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Anaposhukaga Mungu huwa anatengeneza mazingira salama, habahatishi, hawezi akafanya kipolo. Yeye akifanya anafanya kwa ukamilifu wote. Bwana asifiwe. Wewe uliye na Yesu, Bwana asifiwe. Huyo Yesu uliye naye ndani akiamua kufanya, ukimweleza mahitaji yako akataka kuyafanya, huwa habakizagi kitu. Ukitaka kuamini zaidi, fuatilia waliopata shida ya uzazi. Kuna mtu aliwahi kugomewa uzazi, mtoto wa kwanza, wa pili akasumbua tena. Inakuwaga breakthrough, yani moja kwa moja huyo amevuka hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi unayopaswa kuifanya wewe ni kuendelea kupiga goti na kumwambia Mungu, naendelea kuomba neema yako ili nikujue. Ponya ufahamu wangu. Yako matatizo yanakuja kama matatizo, lakini yana dalili za kufumba ufahamu wako. Wanasema wewe kwenu hawajawahi kufika kiwango fulani cha elimu, hawajawahi kufika form 4, hata mtu aliyesoma chuo hayupo hata mmoja. Wewe unayemjua Mungu, sema kwa Mungu hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Ndio maana hata mapipa manne yalipomwagiwa maji kwenye kuni, moto uliposhuka haukujua kuna maji, ulikausha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kumjua Mungu hakuna mashaka, hakuna hofu. Hata kama wengine wanasema haiwezekani, watakuwa kwa kuwa wewe unamjua unasema inawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. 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 Hakika inawezekana. Inawezekana watu hapa kuinuliwa. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana. Sema amina, inawezekana. Inawezekana. Naliona hilo, inawezekana. Hata katika hali ya ugumu, kwa kuwa tunamjua Mungu inawezekana. Kitu ambacho nakijua kwamba Mungu ni baba bora, hawezi kukubali mtu adhalilike, hawezi. Labda kama hajamjua Mungu. Kama umemjua Mungu, hawezi kukubali, hawezi. Kuna viwango huwa vinafika mpaka nyumba zinachorwa michoro, nyumba inauzwa na benki, unashangaa unatokea muujiza anakuvusha mahali hapo. Kama hujawahi kukutana nayo, mimi nimewahi kukutana nayo, lakini Mungu hakubali, hakubali. Wataishia kusema Mungu hakubali kuacha mtumishi wake adhalilike, yule aliyemwamini adhalilike, hakubali. Ndio maana anaitwa rafiki wa kweli. Ndio maana anaitwa hana kigeugeu, kwa sababu akisema ndio amesema ndio. Mtu ni rahisi, rafiki wa dunia ni rahisi akisema ndio, kesho ukimfuata akasema nilipitiwa. Mungu hapitiwi, akisema ndio ni ndio. Nimekubariki, amekubariki. Bwana asifiwe sana. Umefanyika kuwa mtoto wangu, umefanyika kuwa mtoto wangu. Acha kuwa na mashaka, wewe ni mtoto wa Mungu. Thibitisha neno lake. Na unajua unaposhuhudia watu, unapowaambia watu juu ya ukuu wa Mungu, pale ndipo yeye anashuka kujithibitisha. Hivi sema ikiwa mimi ninasema huyu Mungu anabariki, huyu Mungu anainua, sijataja jina la baba yangu wala sijataja jina la mtu ambaye ninamheshimu, nimetaja jina lake, alafu asipofanya inakuwa kwa nani? Asa atakubali? Yaani Mungu atakubali ajidhalilishe kwa watu wa Tunduma? Atakubali? Hawezi kukubali. Hawezi. We mwenye imani, ona namna ya kumthibitisha Mungu. Ona namna ya kumjua Mungu. Anapokutendea mambo makubwa, usikate tamaa. Waambie na wengine. Jenga imani zao. Lakini utasema mchungaji, haya mambo yalifanyikaga Agano la Kale. Unajua Agano la Kale watu walikuwa ndio wanafanyiwa hivyo. Kwenye Agano Jipya haikufanyika. Fungua Matendo ya Mitume, waone watu wengine ambao walijaa imani mpaka akili zao zikawa kama zimeharibika, lakini kwa sababu ya kumshiba Mungu. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 19 na 20 na mpaka 27.
19 mpaka 27. Tunawaona kina Paulo na Sila. Biblia inasema hivi: basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Kuna watu wanaitwaga wakuu wa mji, si mnawafahamu? Wakawapeleka mpaka kwa wakuu wa mji mbele yao, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawatoa amri wapigwe kwa bakora. Sema bakora. Nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Sema awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, sema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza, sema ehe, akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ukisoma mistari ya juu inaonyesha hawa watumishi waliponya mtu ambaye alikuwa anawaingizia faida bwana zake kwa kuagua. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara. Kuna watu ambao ndio nasikiaga watu wanasema wamemwibia nyota yake. Kuna watu ambao wanaiba ufahamu wa mtu, wanautumia kwenye mambo yao mengine, inawaingizia kipato. Wengine wanasema huyu bwana yeye huwa halimi, akilima hata ili eneo la kanisa ni dogo, lakini mazao anayopata ni mengi. Kumbe ana njia zake nyingine, anavuna kupitia mashamba ya jirani zake, anapata faida kupitia migongo ya watu wengine. Sasa hawa watu waliomkuwa wanamjua Mungu, walipoona kuna ile roho ndani, wakakemea ile nguvu ikatoka. Ilipotoka ikatafsiri hasara kwa mabwana zake, ndipo wakawatengenezea fitina, wakawatengenezea mambo magumu, wakaenda kuwashitaki kwa wakuu wa mji, wakasema hawa kuna vitu wanavifanya havikubaliki. Si unajua kuna vitu ambavyo havikubaliki katika jamii ya mahali fulani. Ukifanya jambo wanasema huu ni mwiko kwenye eneo letu. Wanafanya mambo ambayo ni kinyume na taratibu zetu tulizo nazo. Lakini hawa pamoja na yote wanayopitia, wanamjua Mungu aliyekuwa wanamtangaza, wanafahamu uhakika wa Mungu wao kwamba ninyi hata kama mtatusukasuka leo, lakini muwe na uhakika Mungu atatutokea. Huyo ni mtu mwenye imani, ni mtu ambaye ufahamu wake umefanikiwa kumjua Mungu na utendaji wake. Sasa basi sema ehe. Wale jamaa wakawapeleka mpaka kwa makadhi, wakawapeleka mbele yao. Biblia inasema wakawavua nguo. Haisemi ilikuwa usiku au ilikuwa mchana, lakini walivuliwa nguo. Nguo zikivuliwa hata kama ni usiku, sisi zimevuliwa. Wakawavua nguo, wakawadhalilisha. Ilikuwa mchana, baba askofu anasema. Wakawavua nguo. Ehe. Majira ya saa 4. Alafu sasa jamaa hawakuishia hapo. Wakachukua viboko, wakawatandika. Unajua hawakuwa watoto wadogo. Ni rahisi kumchapa mtoto mdogo kiboko akaenda. Mtu mzima. Na sio tu mtu mzima, amevuliwa nguo, akapigwa viboko. Sasa basi, walipoona kwamba hapa tumewakomesha, si ndivyo adui huwa anaona kwamba hapa tumemaliza. Hawakujua kwamba huyu Paulo na Sila Wana ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu. Wana ufahamu wa kutosha kuhusu Yesu wanayemwabudu. Biblia inasema wakapeleka kwa askari wa gereza, akasema Bwana walinde hawa sana, kwa msisitizo. Yule jamaa akaona siwe tabu, akawapeleka kwenye chumba cha ndani huku hamtoki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza Paulo na Sila pamoja na maumivu yote ya viboko. Sijui kama nyewe nikisema viboko mnaelewa. Mimi niliwahi kutandikwa darasa la 4, sijui walinichapa, yani mpaka ngozi ilivia damu, yani nyama inajikusanyaga hivi. Sasa hawa jamaa walikuwa wametandikwa hadharani, na unajua mtu anapotandika hadharani anataka sifa. Inawezekana aliwatandika kweli kweli. Lakini pamoja na hayo maumivu, ndio maana nakushangaa wewe unapokutana na jambo dogo linakutoa kwenye ramani. Hata wengine wanajiuliza, hasa kama kuokoka ndio huku, kwa nini niendelee na shida ninazopata? Lakini hawa jamaa pamoja na shida zote walizokuwa wamepata, bado ndani yao walikuwa na tumaini, wanamjua Mungu. Biblia inasema wakiwa gerezani mzee, hawa jamaa wakaendelea kuimba nyimbo za kumsifu nani? Kumsifu Mungu. Wanamsifu Mungu na maumivu yao walionayo. Inawezekana walikuwa hawawezi kukaa, wanajitahidi kusimama, maana wana minyororo, wanajitahidi kukaa, kusimama, hawawezi, lakini wanamsifu. Na wafungwa wengine waliokuwa pamoja nao wakawa wanawasikiliza. Inawezekana wakawa wanashangaa, jamaa, inawezekana kwa kipigo hiki na ufahamu wao umeharibika, akili zimeruka. Lakini sio akili ziliruka, walikuwa wanamjua Mungu, kwamba Mungu hawezi kukubali. Sema Mungu hawezi kukubali. Sema Mungu hawezi kukubali nidhalilike kwa kiwango hiki, niendelee kuonekana sio kitu. Mungu hawezi kukubali. Biblia inasema walipoendelea kumsifu, kuziimba zile nyimbo za kumsifu Mungu, ghafla, sema ghafla. Ghafla. Hivi ghafla ni kitu kinachotazamiwa? Hakitazamiwi. Ghafla. Angeweza kuandika kufumba na kufumbua. Just a second. Ghafla kukatokea tetemeko. Msema tetemeko. Likatikisa. Likafanya nini? Unaweza kufanya hivi. Likatikisa. Sasa tetemeko linapotikisa linakata minyororo. Mimi naomba tetemeko la leo linapokuja liangushe vifungo vyako vyote. Bwana asifiwe. Ghafla pakatokea tetemeko. Alafu anasema pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Piga picha kama katika hali ya mateso, katika hali ya kutandikwa viboko, katika hali ya kudhalilika, mmoja wangu angesema, bwana mimi nimekubali, naungana na nyinyi, kama hiyo hali iko hivyo basi. Lakini mwenye imani huwa haishi pembeni, huwa anahakikisha njia yake imekamilika. Na kutia moyo mchana wa leo kwamba sema ehe, omba neema ikusaidie kumjua Mungu. Ukimjua Mungu kila kitu kwake kinawezekana. Bwana asifiwe. Ninajua una vitu vingi moyoni ambavyo vimetokea vinavyokufanya uone kwamba pastor, haya maneno unayosema labda sijui kwa wengine, na kwako inawezekana. Jenga imani yako kwa Bwana. Jenga imani yako kwa Bwana. Unapita hapo kwa sababu hujajua siri hii. Endelea kumtafuta Mungu, mwambie Mungu, nataka kukujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe usimame pale ulipo. Mwambie Mungu, natamani kukujua wewe. Natamani univushe mahali ninakopita, hata kama mazingira ni magumu. Unajua wakati mwingine ni rahisi kusema mazingira ni magumu, kama mazingira hayo ugumu wake unatokea kwa watu usiowajua. Kuna wakati watu unaowafahamu, watu unaowajua, watu unaowaamini wanaweza kukutengenezea mazingira magumu kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye eneo lako la biashara, kwenye ndoa yako, kwenye maeneo mbalimbali unayoishi kimaisha. Lakini niko hapa kukutia moyo kwamba Mungu hajawahi kumwacha anayemwamini, atajithibitisha tu. Sema miaka imepita mchungaji, huu ni mwaka wa 10. Usikate tamaa. Usikate.
Kudhalilika, nimedhalilika sana. Huenda huo ndio muda ambao Mungu amekusudia kutenda jambo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine jambo linapotokea Mungu huwa hataki liwe siri, anataka liwe na fundisho kwa wengine. Linakuwa fundisho kwa watu wengine. Umewahi kusoma habari ya Esther? Yule bwana alipokuwa anafuatilia maisha ya wale watu, anawasonga, analeta shida, aliona amefanikiwa, lakini kwa dakika moja matokeo yalibadilika. Aliyepanga kuwaua wale Wayahudi, yeye ndio akatundikwa. Mungu hawezi kukubali. Jitambue kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Jitambue hivyo. Tambua kwamba ufahamu wako ukikaa sawa, utayaona na mengine ambayo hujawahi kuyaona. Usije ukafika mahali ukasema kipindi hiki vita yangu itakuwa ndogo. Kadiri ambavyo unaendelea kupanda na kuinuka, ndivyo wakati mwingine vita inakuwa kubwa. Lakini Mungu huwa haachi tuangamie. Hilo ndio jambo la msingi la kujua kwamba hata katika hali hii Mungu bado atanitetea. Mungu bado atanitegemeza. Mungu bado ataniinua. Mungu bado atatengeneza maisha ya familia yangu. Kuna wakati unaweza kufika unaonekana yani wewe na watoto sio na heshima mahali popote. Ukienda kwa ndugu wanawaweka kando, na unasema unamjua Mungu. Ni Mungu yupi huyo? Nasema habari za siri za Mungu wa Israeli, yeye aliyetupenda kwanza, yeye aliyemtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Kumbe sisi sio watu wa kawaida, tulikombolewa kwa damu ya thamani. Fahamu siri hiyo. Yesu, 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 Yesu. Inua mikono yako. Yesu, Imba Yesu. Yesu, Bwana wangu Yesu, nakuita Yesu. Bwana Yesu, Yesu, Imba Yesu. Huenda kuna mahali unapita, lakini imani yako ikawa ndogo, hata ukaruhusu watu waonyeshe changamoto kwa Mungu ambaye unamwamini. Kwa upungufu wa imani na ufahamu, Ukashindwa kuambia mimi ninaye Mungu aliye hai, ninaye Mungu aliye hai, ninamjua Mungu aliyeniokoa, alinipenda kwanza. Ndivyo Biblia inasema, yeye alitupenda kwanza, yeye alituchagua, alituchagua. Umewahi kuchaguliwa na Mungu? Wewe alikuchagua. Haijatokea tu huko hapa, haujaingia kanisani kwa bahati mbaya, ni mmoja wa waliochaguliwa. Jicho la Mungu linakuona, linahesabu hatua. Wewe ni wa kwake, wewe ni mtoto wake, anakujua Mungu. Laiti Mungu angefungua ufahamu wako ukaona thamani yako mbele zake, value, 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 value. Hiyo thamani, hiyo thamani. Ninatamani uombe neema, mwambie Mungu, nipe neema. Huenda ulijua unamjua Mungu, lakini kumbe umegundua kuna mahali bado hujaenea. Mwambie, naomba neema yako, natamani kukujua, natamani kukufahamu, natamani nijae ushuhuda wenye nguvu. Oh, ili pale unapokutana na waliovunjika moyo uwe na nafasi ya kuwajenga. Unawaambia hata mimi nilipita huko. Kama ni kuchekwa, nilifika mahali nikachekwa. Kama ni kudhalilishwa, nilifika mahali nikadhalilika. Lakini nilipomwamini Mungu, Mungu alinivusha. Mungu alinivusha mahali ninakopita. Bwana ajitengenezee ushuhuda kupitia wewe, kupitia maisha yako. Ni swala la ufahamu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba neema yako, naomba neema yako ya kutosha na kunisaidia. Mahali nilikofika siwezi peke yangu. Kuna mahali unaweza ukafika, ukitazama baba umuoni, ukitazama mama umuoni, ukitazama ndugu waoni, na hata marafiki wa karibu wamepoteza imani na wewe, hawakutambui tena. Umebaki na Yesu peke yake, naye ni Yesu awezaye kukusaidia. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu hajawahi kumwacha mtu, isipokuwa wakati mwingine ni sisi tunahadaika, tunamuacha, lakini yeye hajawahi kutuacha, hajawahi kutuacha. Nasema habari hizi kwa ujasiri ya kwamba hajawahi kutuacha, hata kama mazingira yanaonyesha tumeachwa, lakini yeye yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi. Aliwakuta Paulo na Sila kwenye chumba cha ndani, kile chumba cha ndani kilichoaminika kina usalama, akawatoa huko ndani. Karianda robo sekete rabo sekete. Mwambie Bwana, nina haja na wewe, natamani kukujua Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nakushukuru tena kwa ajili ya saa hii. Watu hawa ni wa kwako Mungu, mioyo yao ni ya kwako, na neno hili ni neno lako, ni neno ambalo umelisema, unaweza kulithibitisha kupitia watoto wako. Tazama mwanamke huyu, tazama mwanaume huyu, tazama kijana huyu wa kike na wa kiume. Kuna mahali Bwana wanapita na wanazungumza mbele zako ya kwamba wana haja na wewe. Nami Bwana umenituma kwa majira na nyakati kusema neno hili juu ya ufahamu wa kukujua wewe. Mungu jidhihirishe kwao, Mungu watokee kwao, Mungu usiwasahau, Mungu usiwaache, endelea kuwafuatilia kwa jina la Yesu. Wakutanishe na muujiza wao, wakutanishe na baraka zao, wakutanishe na furaha yao, maana wewe umejitambulisha ya kuwa ni Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakataa, napinga kila ufahamu uliotekwa juu yako, narejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea huo ufahamu, pokea huo ufahamu, pokea huo ufahamu na kufungua kwenye vifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea huo ufahamu wa kumjua Mungu, wa kumthibitisha Mungu. Huo imani, hiyo imani iliyopungua kwa sababu ya matatizo, hiyo imani iliyopungua kwa sababu ya shida mbalimbali, Nairejesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.